Yes, mpenzi mtazamaji wa Jumba la Sinema, tuko kwenye hitimisho kilele cha ugawaji wa tuzo hapa Tugimbe. Hili ni Jumba la Sinema ambalo linakujia kila siku kwenye simu yako. Update zote unazipata kupitia Jumba la Sinema. Leo hii niko kwa wale washiriki ambao ndo wanaingia au wameingia kwenye kinyang'anyiro ambao tunawategemea leo hii, ambaye ataondoka analia au anacheka, tutawaona hapa ndani. Lakini nikukumbushe kuwa tuko Tugimbe. Ni usiku wa tuzo za Mbeya TDFAA Festival Award. Baki na mimi hapa, ngoja niendelee kupiga stori na mmoja baada ya mwingine kwa ajili ya nini kinaendelea hapa ndani na yeye amejipangaje kwa ajili ya hizi tuzo ambazo zinaendelea hapa ndani. Mambo yamedamshi, jukwaa limepambwa, tunachosubiri tu shughuli zianze. Kwa ajili ya naona mheshimiwa mgeni rasmi bado hajawasili. Wanaowasili ni waigizaji na wadau mbalimbali wa sanaa tofauti tofauti wakiwemo waigizaji. Hapa anakutana na muigizaji ambaye anashiriki category tofauti tofauti, yeye atatuambia anaitwa nani. Mambo vipi mzee?
Poa, nawaje?
Shwari kama kawaida.
Fresh kabisa. Bwana, mshukuru Mungu ndugu yangu.
Umeingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo.
Yeah.
Umejipangaje kwanza? Umejipanga kushangilia au umejipanga kulia?
Bwana, kuna matokeo aina mbili kwenye mashindano siku zote. Kuna kukosa na kupata, lakini yote inabidi tuwe na mapokeo tu, au sio bwana?
Unawaambiaje sasa waandaaji walioandaa tuzo hizi za leo? Maana naona kwanza umedamshi mwanangu.
Kitu cha kuambia kwamba kikweli mimi niwapongeze katika maandalizi ambayo wameyafanya. Kweli tuzo hizi ni kubwa na zina mvuto. Nafikiri jambo lisishie tu mwaka huu, bali liendelee, na Mwenyezi Mungu awape afya njema na ubunifu zaidi. Kweli kumependeza, watu wamependeza, na usiku kiukweli utakuwa ni wenye kuvutia zaidi.
Basi asante, mimi nikutakie siku njema. Huyu anaitwa Beauty Kibona, mzee wa Sekuu ndo filamu yake. Anashikilia tuzo mbalimbali, alishikilia tuzo ya ilikuwa ni Mbeya Feminist Award nadhani. Sasa ameingia tena kwenye ushiriki mwingine. Hapa nitakuwa naongea na watu wote, washiriki wote ambao wameshiriki kwenye tuzo hizi, na watatuambia wameshiriki katika kategori gani na walikuomba kula wewe, mtazamaji wa Jumba la Sinema. Naona mambo vipi?
Poa, ni aje?
Mzima.
Safi.
Nimesema ukishinda
Nikufuate na nikishindwa nikufuate.
Umejipanga kwa hiyo?
Ya, nimejipanga. Kila kitu maishani ni matokeo, aidha ni mazuri au mabaya. Tunashukuru Mungu.
Eneo lako mnaogombania hiyo nafasi mko ngapi?
Tuko watano. Wapo wengi na kila mtu ameonyesha uwezo wake, lakini tunaamini katika wachambuzi wetu kwamba wamefanya haki na wamezingatia zile taratibu walizojiwekea ili kumpata mshindi.
Kwa mara ya kwanza unasikia jina lako linatajwa kuingia kwenye ni best actress, eh?
Yeah.
Mwigizaji bora wa kike, ulijisikiaje?
Kwanza sikuamini, alafu mimi nilihisi mzaha, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndio nilivyokuwa nalichukulia ukubwa hili swala. Kiukweli nimefurahi kwa sababu wako wasanii wengi, lakini imetokea bahati kwangu. Unajua kuna bahati na kuna juhudi. Hii kwangu ni bahati, kwa hiyo namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Majina yako?
Naitwa Enes Paul.
Enes Paul, filamu yako iliyopita?
Selfish.
Selfish.
Yeah.
Asante. Mimi nimekwambia ukishinda Ukishindwa Sawa, mtazamaji, mimi ndo kazi yangu.
Nikufuate. nikufuate pia.
Wakishindwa waje pia kwenye hiki kipaza, lakini wakishinda pia wakishindwa basi hongera kwanza, umependeza.
Asante.
Una modo ambaye amehakikisha umetokelezea siku ya leo.
Ndio.
Anaitwa nani?
Mama yangu.
Jina lako limetajwa kuingia kwenye tuzo za Mbeya TDFAA Festival Award, ulijisikiaje?
Kusema kweli kwanza nilikuwa shocked, pia nilifurahi sana.
Watazame kule wadau ndo wanakuangalia. Ulikuwa
Nilifurahi yani.
Kwenye kitengo chako au kwenye kategoria yako mnagombea watu wangapi?
Tupo wasichana watano.
Wasichana watano.
Ndio.
Unategemea utawaacha au?
Kwa mimi ninavyojua nitawaacha. Lakini pia hapo kuna majaji.
Kuna mawili.
Yeah. Kwa hiyo majaji.
Ila wewe unavyojua, Kwa hiyo umetoka na ushindi.
mimi ninavyojua nitawaacha. Nimetoka na ushindi.
Kwa hiyo ukishinda
nitafurahi.
Ukishindwa Ukishinda nifuate, ukishindwa pia Asante.
nitafurahi pia. nikufuate.
Unaitwa nani?
Lulu Wagana.
Anaitwa Lulu Wagana, ni best Actress ambaye anawania kwenye hizi tuzo za Mbeya TDFAA Festival Award. Ni wako wengi ambao wanawania, wako wengi sana sana sana. Mambo vipi?
Poa, nzima.
Hongera, umependeza.
Asante.
Majina yako?
Naitwa Tupokile aliko Mwelyaje.
Angalia kule kule kule.
Ni msanii chipukizi wa filamu ya Ndeka. Ni main character wa hiyo movie. Yes, napenda sana sana.
Umeshiriki kwenye category gani?
Nimeshiriki kwenye categories ya msanii bora chipukizi.
Msanii bora chipukizi ambao mko wangapi?
Tupo wawili.
Nani na nani?
Mimi Ndeka na mdada mmoja anaitwa Trace.
Trace Mwenda.
Yes.
Umejipangaje sasa?
Ah, kama unavyoelewa lazima tujipange hivi. Tumejipanga vizuri kabisa.
Umejipanga vizuri. Kwa hiyo tutegemee ushindi.
Kabisa.
Ukishindwa unifuate.
Nikishinda nikufuate.
Ukishinda
Nikishinda?
Pia unifuate.
Aha.
Sawa?
Sawa.
Jitahidi hiyo. Mtazamaji wa Jumba la Sinema, kazi yangu ni moja tu. Hawa ni mabest actress ambao wanakinzana, ni madada ambao wanafanya poa kwenye game la filamu katika mkoa wetu wa Mbeya. Mimi kazi yangu kukusogezea na kuhakikisha kuwa unapata update zote za tuzo ambazo zinafanyika hapa Tugimbe. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Niko poa.
Leo mmeambizana?
Hamna.
Eh?
Hatujaambizana.
Mmeambizana kabisa kama unapofika unachukua tuzo kidogo. Ulifanya try?
Hapana. Yaani unajua siku special lazima uwe tofauti. Usiwe vile ambavyo watu wamekuzoea. Tunajaribu kuleta tofauti siku special.
Uko kwenye category gani?
Mimi nipo kwenye best actress. Ndio.
Uko kwenye best actress.
Yeah.
Unashindana na kina Lulu wa Ghana, unashindana na watu kibao pale ndani. Wana uwezo mkubwa pia na wewe una uwezo mkubwa. Umejipangaje sasa kuondoka na tuzo au kushindwa?
Hapana. Kushinda hapo, kwenye kushinda toa kwanza.
Kwenye kushinda nimetoa.
Kushinda toa.
Nimetoa.
Ehe. Sababu hao kina Lulu wa Ghana ni watu wa kuja, sio watu wa Mbeya. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya, nimekulia Mbeya, nimeishi Mbeya, nafanya sanaa yangu Mbeya. Hao kina Lulu wa Ghana hawanisumbui.
Hawakusumbui.
Yeah, hawanisumbui.
Ukishinda?
Ukishinda sawa.
Ukishindwa?
Sawa.
Ukishinda nifuate, ukishindwa pia Asante sana.
nitakufuata. Asante.
Ukishindwa nifuate. Mambo vipi?
Safi.
Mzima. Uko live, tazama kule. Uko live ndani ya jumba la sinema. Wewe ni mshiriki wa category hii, si ndio?
Yes.
Wewe ni nani?
Mimi naitwa Angel, ni mshiriki katika movie ya Maisha ni Fumbo, pia Kibeki. Yes.
Wewe ni kwenye category ya tuzo unawania category gani?
Msanii bora wa kike.
Msanii bora wa kike.
Yes.
Umejipangaje sasa? Watu unaoshindana nao ndo akina Lulu wa Ghana, sijui na nani mwingine? Ujue washindani wako?
Washindani ni wengi, lakini kila mtu na matumaini yake. Unajua yote ni mpango.
Umekuja na matumaini, umekuja na matokeo, yani kwamba mimi lazima.
Na matokeo, yani Yani matokeo, yani lazima kwamba lazima nitashinda.
Lazima. Muhakikishie mtazamaji wa jumba la sinema kwamba
Bwana unayetazama, nina uhakika wa kushinda, sio kushindwa.
Asante sana. Unaitwa nani umesema?
Naitwa Angel.
Huyu ni Angel, amekwambia ana uhakika wa kushinda. Sasa leo bongo kwanza. Nani amekudesign?
Mama yangu.
Mama, mbona amekudesign vizuri sana? Yuko wapi mama? Yuko wapi? Na yeye anawania.
Ndio.
Na wewe unawania.
Ndio.
Wewe uko kwenye category gani?
Category ya best upcoming actress.
Best upcoming Actress. Uko na nani?
Nipo na sijamshika jina lake.
Hujamshika jina lake. Tunategemea nini sasa kwenye hizi tuzo?
Nategemea ushindi, ila sijajua.
Unategemea ushindi.
Ila nategemea.
Unategemea ushindi? Mwambie mwananchi leo mtashinda.
Leo nitashinda.
Au leo utashinda?
No.
Kwani umetoka nyumbani na roho ya kushindwa?
Hapana.
Ndio mara ya kwanza jina lako linatajwa wewe unawania tuzo, ulijisikiaje?
Nimejisikia furaha sana. Yeah.
Ulijisikia furaha sana.
Ndio.
Asante sana. Haya.